Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi alimu ma fil barri wal bahr wa huwa alladhi alimu ma fi sudur. Huwa Allahu alladhi kawwara layla ala an-nahari. Allahu akbar. Allahu akbar, nuru ala nuri. Allahumma salli wa sallim ala rasulika al-mukhtari wa huwa Muhammad nuru fawqa an-nuri wa ala alihi atharina minan nari wa ashabihi minhum Abu Bakr thumma Umar, amma ba'd. Watukufu ndugu zangu watazamaji wa chaneli hii pendwa kabisa, chaneli ya Jamaatul Khair Online TV. Hakika baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuziomba ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo katika wasaa huu, wakati na muda tuliokuwa nao, kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakumbushana kunako kaifia ya ufikishaji, mifumo na namna ya ufikishaji wa da'wa katika hali yoyote ile ambayo unaweza kuhitaji kufikisha da'wa kwa mtu ambaye unahitaji kumfikishia. Kwa utaangalia mifumo ya ufikishaji wa da'wa na tutaangalia haya kwa mujibu wa aya, kwa mujibu wa muongozo wa kitabu na sunna, kama ambavyo alivyoelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika ufikishaji, ndugu zangu, kuna kanuni na utaratibu uliokuwa bora wa ufikishaji. Lakini leo mtihani ambao tuliokuwa nao, angalia mifumo ambayo inatumika ya ufikishaji wa da'wa. Wallahi, ukitazama utaona kabisa kwamba tumeacha mifumo ambayo iliyoelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumeacha mifumo ambayo iliyoelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati huo huo, huenda ikawa tunatamani kuishi maisha ya waja wa kheri, tunatamani kuishi maisha ya waja wema, tunatamani kuishi maisha ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa leo biaunillahi alkarim tutaangalia kwa uchache, lakini pia wakati tunaangalia haya iwe ni sababu ya kutuzindua kama tuna ufikishaji usiokuwa sahihi, basi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuweze kutumia ufikishaji uliokuwa bora ili watu waweze kupata muongozo, wapate kuongoka kupitia ufikishaji ambao tunawafikishia. Lakini tunapozungumza katika hali hii ya ufikishaji, sio tu katika misikiti, membari, labda katika channels mbalimbali, hata ndani ya familia. Ndugu mtazamaji, inawezekana baba wa familia akawa anafikisha pengine mifumo anaielekeza familia yake, lakini kama atashindwa kufuata misingi iliyokuwa bora, namna ya ufikishaji kwa mkewe, namna ya ufikishaji kwa mumewe, namna ya ufikishaji kwa wanawe, namna ya ufikishaji kwa familia yake, inawezekana familia ile isichukue yale maelekezo, isinufaike na ule ufikishaji ambao imefikishiwa. Badala yake familia ile inawezekana ikaendelea kuyafanya yale yale, au hata kuweza kujawa na kiburi tu kutokana na mfumo ambavyo misingi ambayo imetumika wakati wa ufikishaji wa hilo ambalo baba wa familia, mama wa familia amelifikisha katika familia husika. Kwa kumbe kuna misingi ambayo yawezekana tukaikosea. Kwa kuikosea hiyo misingi ya ufikishaji, inaweza ikawa ni sababu ya kutokupokelewa kile kitu kizuri kabisa ambacho unakifikisha kwa jamii husika, unakifikisha kwa familia yako. Lakini kumbe pengine ungetumia misingi bora Ingeweza kufaa kwa sababu wangeweza kuaidhika na wangeweza kupokea. Ndugu mtazamaji, na kuomba tu kwa wakati huu jitahidi sana tujikague, tujiangalie kwamba sisi ni miongoni mwa wale ambao tunafikisha katika taratibu ambazo zimewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, au sisi ni wale watu ambao tunafikisha kwa misingi ambayo isiyokuwa sahihi. Kama ukijibaini kwamba wewe unafikisha katika ufikishaji wako, iwe ni mwanadawa katika masajid, katika mimbar, katika channels mbalimbali, iwe ni mfikishaji katika familia yako, kama haya ambayo tunayazungumza, ukiyaona kwamba wewe si miongoni mwa wale ambao wanaofikisha katika misingi iliyokuwa bora, na muomba Mwenyezi Mungu akufanye kuwa ni mja mwenye kuyapokea yale mazuri na kuyafata, kwa maana ya kuweza kubadilika katika ufikishaji wako biaunillahi alkarim. Leo insha Allah tutaona pia hata madhara ya ufikishaji. Ikiwa utafikisha tofauti na mazingira ambayo yatakiwa wewe ufikishe, inawezekana jamii ile isikuelewe, badala yake ikawa unaikera na ikashindwa kuwaidhika kabisa na mawaidha mazuri au mawaidha ambayo wewe umeyatoa, pengine tu kwa namna ambavyo umeyafikisha. Angalia moja katika watu wa hikma, bwana mkubwa Abu Talib ibn Muhammad. Abu Talib ibn Muhammad anaongea maneno makubwa ambayo nataka nianze nayo, na haya maneno biaunillahi alkarim yawe ni sehemu ya muongozo kwetu. Anasema, man yukthir nusha liikhwani yashqa bihi. Man yukthir nusha, man yukthir nusha liikhwani yashqa bihi, la taslamu alkaffu min shadhi au min shahdhi as-sakakini, insah birifqi wa'atib duna tharthara, lan yandaja al-aklu min nari al-barakin. Sikiliza haya maneno, nataka tujifunze kupitia haya maneno, ikiwa ni sehemu ya kufungua mada yangu ili tuweze kuona namna gani iliyokuwa bora ya ufikishaji. Anasema doktor huyu Abu Talib, anasema man yukthiri nasha au nusha, man yukthiri nusha, mtu yote ambaye atakayekuwa ana wingi sana wa nasaha liikhwani, kwa ndugu zake, kwa jamaa zake, ikawa yeye kila dakika yeye yuko tu katika hali ya kutoa nasaha tu, jambo lolote akiliona basi yuko tu spidi, hana utulivu, hana muda wa kuweza kuona kitu fulani, pengine hata akakiacha kipite. Kila anachokiona yeye yuko busy kukosoa, kuelekeza, kukosoa, kuelekeza kwa spidi ya ajabu. Yani yeye yuko busy katika hali ya ufikishaji wa nusha kila wakati, yeye yupo katika hali ya kutoa nasaha, tena katika misingi ya ajabu kabisa. Anasema yashqa bihi, ukiona unafanya wingi wa nasaha za kukosoa tu, tena kwa misingi isiyokuwa mizuri, muda mwingi wewe unakaa kazi yako ni kukosoa, mbona hili limekaa hivi, hili halifai, hili halifai. Maana yake inawezekana wale jamii ambao, ile jamii ambayo wewe unafikishia kila wakati, mara nyingi faida ambayo utakayoipata hapa ni chuki tu na kero. Nasaha zako hizo nasaha zitawakera wale ambao wanawafikishia. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekuwa ni mwingi sana kila wakati. Na hii hata kwenye ngazi ya familia, wewe kumbuka tu na fuatilia, utaona hivyo. Kama baba unakuwa wewe kila wakati ni mkali mkali tu kwa watoto wako, tena ukali ambao ukiangalia jambo dogo wewe kwako ni kubwa, ni vurugu tu, ni kelele kila wakati. Ile familia wanao ambao wewe unawamiliki katika hali kama hiyo, hufika sehemu wakawa wakikuona wakati ukizungumza, ikawa moja kwa moja katika nafsi ya huyo mwanao anaona kama ashaanza bana, tushamzoea bana. Badala achukue kile ambacho umekizungumza kwamba ni sehemu ya muongozo, ni sehemu ya maelekezo ambayo wewe unayatoa dhidi yake, anaona tushamzoea bana, anakudharau, anakupuuzilia mbali. Kwa ndio maana Dr. Abu Talib ye akasema man yukthiri nusha, yeyote ambaye anayefanya wingi wa nasaha kila wakati, tena katika mazingira yasiyokuwa bora, liikhwani, akawa anawanasihi ndugu zake kila wakati, kila kajambo anakuwa ni mkale na foka, anazungumza kama mazingira ambayo yasiyokuwa mazuri, yashqa bihi, kinachotokea hapa ni kuwakera tu na kuona kama ni kero na kupata shida kwa wale ambao wanaoambiwa nasaha hiyo. Kwa hiyo katika masajidi zetu, katika membari zetu, katika channel zetu, kuna watu wao kila kajambo Yeye kazi yake tu ni kukosoa tu, ni kukosoa tu, tena kwa mazingira yasiyokuwa mazuri, na akatumia hata lugha isiyokuwa nzuri, badala ya kumfanya yule mtu ambaye wewe unatoa ile nasaha yako aweze kurekebishika, aweze kuelimika, badala yake atazidi tu kuendelea na lile jambo, na athari ya kile ambacho wewe unakifanya haiwezi kuonekana. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, kwa wakati huu ambako unanitazama, naomba nikwambie kwamba jikague ili uweze kuona, na kama wewe ni miongoni mwa hawa ambao unafikisha dawa kwa misingi isiyokuwa bora, tuweze kubadilika ili tupate radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili jamii iweze kupokea yale ambayo mazuri tunayofikisha katika mazingira yaliyokuwa bora. Dr. Abu Talib anasema la taslamu al-kaffu min shahdhi sakakin. Katika maajabu ni kwamba mkono wote ambao utakuwa unashughulika na suala la unoaji wa kisu, yani yeye yupo katika ile grenda ile ambayo inayonoa, kazi yake yeye ananoa visu, ni mnoaji wa visu. Basi kile kiganja cha mkono ambacho kinafanya kazi ya unoaji wa kile kisu hakiwezi kusalimika na majeraha muda wowote, lazima athari za kisu kile kitakupitia tu. Yauman, inawezekana ukasalimika kwa siku kadhaa, lakini iko siku kama wewe kazi yako kubwa ni kunoa tu kisu kila wakati, ni mnoaji wa kisu, iko siku lazima sehemu ya kiganja chako cha mkono kitapata athari. Ndio maana tunasema kwamba katika ufikishaji wako, kama wewe kila wakati, kila kajambo wewe ni mtu wa kufoka, ni mtu wa kufikisha kila wakati, kila jambo unafikisha, tena katika mazingira yasiyokuwa salama, maana yake hauwezi kusalimika. Utafika sehemu yule ambaye unamfikishia utamkera, na baada ya kumkera huenda, maana yake isentesi, huenda hata yule ambaye unamfikishia ukamuudhi, ukamkera, hata akakujibu jambo baya, jibu baya ambalo pengine hakustahiki kuweza kujibiwa. Ni kwa nini? Ni kwa namna unavyofikisha. Ni kwa nini? Ni kwa namna ambavyo ulivyokuwa wewe ni mwingi wa kukosoa kila jambo, kila kajambo wewe kwako ni mtu wa shida tu. Hali kama hiyo haifai. Kama tuko miongoni mwa watu wa hali kama hizi, tuweze kubadilika ili tupate ufikishaji uliokuwa bora biaunillahi alkarim. Anasema Doktor huyu Abu Talib, anasema insah birifqi waatib duna tharthara, basi toa nasaha kwa upole na ufikishe katika hali ya kubalance maneno. Yani toa nasaha kwa upole, elekeza jamii, ifunze jamii kwa misingi iliyokuwa bora, kwa hekima na utaratibu uliokuwa mzuri kabisa, kwa kufata zile uslubul hakam, misingi ya hekima, ili yule ambaye unayemnasihi, unayemuhusia, unayemfikishia aweze kupokea ulinganio wako. Tena bidun, anasema waatib duna thathar, na ufikishe bila kuwa unafanya mazungumzo marefu, mada ndefu kila wakati. Wewe ukizungumza, ukianza basi unataka kumaliza. Zungumza katika misingi iliyokuwa bora, ili wale ambao unawafikishia waweze kuwaidhika na haya ambayo wewe unafikisha. Anasema lan yamdajal aklu min naril barakin. Kubwa zaidi, zingatia sentensi hii ya mwisho. Anasema haiwezi kuiva chakula, hakiwezi kuiva chakula kwa moto wa volkano. Yani wewe uchukue maharage au uchukue zako pengine labda ni nyama, alafu mchicha au kama mchicha hivi, alafu uenda kwenye volkano, ndio unatia ile sufuria lako la mboga katika volkano, unaamini kwamba hapa ndo ninapika chakula changu. Hakiwezi kuiva, kitaungua. Maana yake akiivi kitaungua chakula hicho, hakitoweza kuiva. Kwa hivyo lan yamdajal aklu, haiwezi kuiva chakula, hakiwezi kuiva chakula min naril barakin, kwa moto wa volkano. Kwa maana yake hii ni kwamba mtu hawezi akawaidhika kwa kufoka foka, kwa kukosoa kosoa tu pasipokuwa na misingi. Mtu hawezi akapata faida ya dawa yako. Ili mtu apate faida ya dawa, basi uifikishe ala rifqi, kwa utaratibu uliokuwa mzuri, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anataka hivyo watu walinganie katika dini yake kwa hikma na mawaidha aliyokuwa mazuri, sio ulinganiaji ambao leo tunaushuhudia katika baadhi ya maeneo. Watu wameacha misingi kabisa ya ulinganiaji na wamekuwa wakizungumza katika hali ya ajabu. Watu wako radhi kuweza kuwaita wenzao majina mabaya, watu wako radhi kuweza kuwatusi wenzao, Wakati huo huo watu wakitamani kuishi maisha ya masahaba, wakitamani kuishi maisha ya waja waliotangulia waliokuwa wema, na mtu akijinasibisha na maisha ya waja wema, wakati angalia fursa anayoitumia, angalia mwenendo wa maisha yake, angalia mwenendo wa dawa yake, angalia, utaona kabisa inakinzana, inapishana na mfumo wa waja wema waliotangulia, ikiwa ni masahaba. Wao walikuwa na misingi iliyokuwa bora kabisa, na hapa mbele inshallah tutaona katika baadhi ya aya ili watu waweze kujifunza kwamba namna gani masahaba walivyokuwa wakiamiliana na Mtume, namna gani masahaba walivyokuwa wakifanya kazi mbalimbali za dawa katika mazingira yaliyokuwa bora kabisa. Tena angalia, miongoni mwa maajabu mengine, zamani masahaba na wanawavyuoni walikuwa na hofu sana kufanya fatwa za kuharamisha majambo au kuhalalisha majambo. Kwa nini? Wakiamini kwamba ikiwa atahalalisha jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ameliharamisha, basi watu wakifanya yale mambo ambayo yeye ameyahalalisha, na ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha, watu wakifanya yale mambo lazima atakuwa ni masul, ataulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na atawajibishwa kwa kule kuamrisha kuhalalisha kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekikataza, amekiharamisha. Au mtu akawa anaharamisha jambo, akazuia jambo, watu jamii ikaacha kulifanya lile jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala pengine Allah alitaka liendelee kufanywa katika utaratibu uliokuwa bora kabisa. Wewe ikiwa utatoa fatawa ya kuzuia lisifanywe, ikiwa Allah aliruhusu lifanywe, watu wakaliacha, lazima utakuwa ni mas'ul, utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna gani ambavyo uliwazuia waja wake ambao walitakiwa wafanye lile jambo, wewe umeweza kulizuia pasi na utaratibu uliokuwa bora ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ye mwenyewe ameuweka. Hii ni hatari. Masahaba, miongoni mwa masahaba ambao walikuwa wakihofu hata hizi fatwa kutolea matokeo, kutolea majibu, ni miongoni mwa sahaba huyu ambaye nitamleta hapa, alikuwa ni Abdullah ibn Umar katika wale kina Abadil. Abdullah ibn Umar ni mtoto wa Saidna Umar ibn Khattab. Yeye alikuwa ni faqihu, ni sahaba ambaye alikuwa ni mwana wa chuoni na alikuwa amemsoma mwanafunzi mzuri wa Bwana Mtume Muhammad, amekaa naye Mtume, amemsoma Mtume Muhammad. Lakini katika maajabu ya huyu sahaba, alikuwa watu wakenda kumtaka aweze kutoa fatwa ya jambo, alikuwa anakuwa ana hofu na mpaka anawazuia, jamani, msipende kuniletea masala ya fatwa, mimi naogopa. Anasema, aturiduna an taj'alu dhuhurana jusura ila nari jahannam yaum alqiyam. Anawaambia, ndugu zangu, nataka nyinyi mfanye migongo yetu sisi wanawachuoni tuwe ni madaraja ambao nyie mtapanda mkivuka mkienda katika moto wa jahannam siku ya Kiyama, mwende mkatushtaki kwa Allah, mseme ya Rabbi aftana bihadha Abdullah ibn Umar. Allah alitoa fatawa hii Abdullah ibn Umar tukafanya, wakati kumbe wewe Mwenyezi Mungu ulikuwa hutaki tufanye. Allah alitoa fatawa hii Abdullah ibn Umar tukaacha, wakati kumbe wewe Allah ulitaka tufanye. Ina maana haya ni masala ambayo wanawazuoni na masahaba wa Mtume Muhammad walikuwa hata wana wasiwasi, wana hofu kuweza kulichukua suala la fatwa mara kwa mara, kutoa fatwa hizi. Walikuwa wana wasiwasi na walikuwa hawapendi sana kuona wao wanakaa ni sehemu ya kutoa fatwa tena, na kama ikibidi kufanya hivyo wanakuwa tayari wamefanya utafiti wa hali ya juu, tofauti na leo kwamba mtu anachukua nafasi ya kutoa fatwa ya kuharamisha jambo pasipokuwa na mustawa ambao unaotosha yeye kumfanya aweze kutoa utaratibu huo wa kuharamisha jambo. Au mtu unaweza kumpata akatoa fatwa ya kuhalalisha jambo wakati mustawa wa elimu yake haumfai kabisa yeye kuweza kutoa fatwa ya kuhalalisha jambo katika mazingira ya taaluma. Kwa hiyo haya ndiyo matatizo ambayo tuko nayo, na kubwa zaidi ni kukosa zile uslubul hakam za da'wa, misingi ya hekima ya ufikishaji wa dawa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila ambaye anatamani kufikisha ujumbe, basi Allah ajalie tuwe ni miongoni mwa watu ambao tunafikisha kwa misingi iliyokuwa bora, ili jamii iweze kutufahamu, kwa sababu lan yamduja Wanasema lan yamdaja, haiwezi kuiva, chakula hakiwezi kuiva kwa moto wa volkano. Volkano ndugu zangu, kama utachukua moto wa volkano ndio ukapikia chakula, kitaungua tu, hakiwezi kuiva ili uweze kula, utakiunguza tu. Kwa hiyo lazima turejee katika misingi iliyokuwa bora ili tuweze kufanya dawa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa anairidhia. Lakini hebu twende tukaangalie katika 49:11 mpaka 13 Qur'ani. Sura ya 49 hapa ni Surat Hujurat. Tumwangalie Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini katika utaratibu ule ule wa maisha yetu, ili tuweze kufikisha dawa, tuweze kuwajuza waumini na watu ambao wanahitaji kufahamu chochote kutoka kwetu katika misingi iliyokuwa bora. Allah subhanahu wa ta'ala katika 49 tukianza 11, Allah azza wa jalla anasema ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaun min nisai asa an yakunna khairan minhunna wala tulmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi bisal ismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub faulaika humudh dhalimun. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza haya maneno katika sura ya 49 aya nambari 11. Na ndipo naomba pia na wewe uweze kuyasikiliza haya ndugu mtazamaji na kuyafuatilia ili tuone namna gani ambako tunakosea wapi. Allah azza wa jalla ambaye yeye ndio ametuletea mwongozo huu ambao ni Qur'ani yake. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambaye mmeamini, la yaskhar qaumun min qaumin, la yaskhar qaumun min qaumi, mtu yote kati yenu asifanye maskhara ya kuwafanyia maskhara wenziwe. Kaumu, watu wasiwafanyie maskhara wenzao, watu wasiwadharau wenzao. Asa an yakunu khairan minhum, huenda hawa ambao wanafanyiwa maskhara, huenda hawa ndo wakawa bora kuliko wao wengine wanaowafanyia wenzao maskhara. Huenda hawa ambao wanaodharauliwa wakawa ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko hawa ambao wanaowadharau wenzao. Angalia Qur'ani hii, alafu kisha tujiulize tunafata vitabu gani kwa mfumo ambao sisi leo tuko nao? Tunafata kitabu gani kama sio Qur'ani? Allah azza wa jalla yeye anakataza, anasema la yaskhar, la yaskhar, asifanye maskhara, asifanye dharau kaumu yoyote, watu wote wasiwadharau wenzao. Kwa sababu gani? Huenda hawa ambao wewe unawadharau wao wakawa ni muhimu sana, wao wakawa ni bora sana mbele ya Allah kuliko nyinyi ambao mnaowadharau wengine. Angalia, hii ni misingi ya namna gani Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tuishi katika hali gani. Alafu njoo leo, na hata ukitazama baina ya watu ambao wao wameamua kuwa ni sehemu ya kujihisi kwamba wao wako salama sana, hawana makosa yoyote, wao wameokoka katika hali iliyokuwa bora kabisa, katika hali ya kibinadamu, wakati hiyo hali haiwezekani. Lakini angalia, unaweza ukawafanyia maskhara watu wale ambao unawadharau na kuwaita majina mabaya, huenda wakawa ni bora kuliko wewe ambaye unawadharau hao. Angalia hata kwenye mkasa wakati wa Nabii Nuh alayhi salawatullahi wasalam, wakati Nabii Nuh alivyokuwa akichonga jahazi, akitengeneza safina ya kuja kumvusha wakati wa tufani. Angalia, walikuwa kaumi yake wanapita, wanamkejeli, wanamdharau, wanamwambia ya Nuh, sarta najara, ewe Nuhu, leo umekuwa fundi seremala, umekuwa wewe ni seremala. Baada an kunta nabia, juzi kati tu hapa wewe ulikuwa unadai kwamba wewe ni mtume, leo unadhihirisha kwamba huna lolote, hauna cha unabii, wewe ni kapinta mmoja, ni fundi seremala tu ambaye una maarifa ya ujuzi wa kutengeneza boti, meli kama hizo. Kwa hivyo ni bora tu wewe Nuhu ungeachana na mambo hayo ya kumtangaza siku na Mungu mmoja, ungekaa tu na utengenezaji wa fani ambayo Mungu amekupa, fani ya kutengeneza maboti. Tena cha kushangaza, anatengeneza boti huyu Nuhu, anaunda safina huyu Nuhu, wakati hakuna mto wala hakuna maji wala hakuna bahari ambayo itamfanya hiyo safina iweze kutembea, na safina yenyewe haitembei nchi kavu. Siku zote meli haiwezi kutembea nchi kavu. Wale watu wanamuona Nabii Nuh kwamba amechanganyikiwa, ni wazimu, hana akili salama, wanamcheka, wanamdharau. Lakini je, kama ni Muislamu kweli wewe, rudisha kumbukumbu yako. Ikiwa hawa watu wa Nuhu wanamkejeli Nuh, wanamdharau Nuh, ni kweli wao ni bora zaidi ya Nuh?
Bila shaka Nabii Nuh ni mtume wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Nabii Nuh ni bora zaidi kuliko wao, lakini Nuh aliwaambia, kama nyinyi leo mnatufanyia maskhara, mnatudharau, mnatukejeli, basi iko siku na sisi tutakukejelini. Siku ya siku ikifika, mtajua hichi ambacho mimi Nuhu nilichokuwa ninafanya kilikuwa kina kazi gani au kina maana ipi, mtafahamu iko siku. Kwa hivyo katika hali kama hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawataka waja wake wasiwe na tabia ya kudharauliana. Ndugu zangu, leo tunaishi maisha haya ya kuwa watu fulani ambao ikiwa tu si katika madhahibi yako, basi uko tayari kumdharau, uko tayari kumwita jina lolote lile ambalo wewe unajisikia. Si katika utaratibu ambao Mwenyezi Mungu ametutaka tuwe nao. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlomwamini Mungu na mtume. Kama wewe ni muumini wa kweli, sikiliza haya maneno, la yaskhar, usifanye maskhara. La yaskhar qaumun min qaumin, watu jamii isiwafanyie maskhara, isiwafanyie dharau jamii nyenzao, watu wasiwafanyie maskhara wenzao, watu wasiwadharau wenzao. Asa an yakunu khaira minhum, asa an yakunu khairan minhum, huenda hao ambao wanaodharauliwa ni bora zaidi kuliko hao wanaodharau. Haya anayesema mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena akaenda mbali akasema, wala nisau min nisain, wala wanawake wasije wakawadharau wanawake wenzao. Asa an yakunna khairan minhunna, huenda hawa ambao wanawake wanaowadharau wenzao, hawa wanaodharauliwa hawa, huenda wakaja kuwa ni bora sana mbele Allah kuliko hawa wanawake ambao wanaodharau. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza maisha yetu tuishi vipi. Wala tulmizu anfusakum, msiende kuziangamiza nafsi zenu, msiziingize katika maeneo mabaya, maeneo mazito nafsi zenu, kwa sababu kuyafanya haya, kudharau wenzio ambao wewe huwezi kufahamu hakika yao, ni kuzipeleka nafsi zetu katika maeneo mabaya sana. Allah anasema wala tanabazu bil alqab, wala msitane majina mabaya. Tanabazu bil alqabi manake ni msitane majina ya ovyo. Leo kuna watu kwa namna tu, kwa kuwa yeye yupo kwenye madhehebu fulani, halafu wale watu ambao wapo kwenye madhahibu nyingine ambayo yeye hayuko nayo, basi wallahi unashangaa yuko tayari kuwaita majina mabaya, hata majina ya kiajabu kabisa ambayo hayapaswi kwa Muislamu kuweza kumuita Muislamu mwenzake. Yeye yuradhi kufanya hivyo kwa sababu tu kwamba yule ambaye anayemzungumzia si katika mtu wa gurupu la madhahibi yake ambayo alikuwa nayo. Sasa jiulize, tunafata dini gani ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye ndio ambaye tunafata, imani yetu ni kwamba yeye ndio Mola wetu na ameshusha kitabu cha Qur'ani, anaeleza wala tanabazu bil alqabi. Allah anasema msitane majina mabaya, msipeane majina ya hovyo. Tena bi'sal ismu fusuq ba'da al-iman, majina hayo ni mabaya, hayafai kabisa. Baada ya kuwa mmeshakuwa wote mpo kwenye imani, ni Waislamu, basi kuwe kuna utaratibu bora wa kuitana, na hata tunapozungumza masala ya dini yetu tutumie nyenzo bora, tutumie kauli bora, tutumie misingi iliyokuwa ni mizuri ya ufikishaji, ili jamii ambayo tunaifikishia ipate manufaa kupitia dawa ambayo tunaifanya. Ndugu zangu, hii ni aya na ni aya nambari 11 katika sura ya 49. Hii ni 49 11 Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakataza watu kuwaona wenzao hawafai. Allah Azza wa Jalla anakataza watu kuwadharau wenzao. Kwa hivyo mifumo hii ambayo tuko nayo sasa ya kuwadharau wenzetu sio mifumo ya maswahaba wa Mtume Muhammad. Maswahaba wao kwa wao waliishi katika misingi ya kuwa na heshima, wakiheshimiana. Waja wema ni wale ambao wanapokuwa katika masala mbalimbali, basi wanachunga misingi ya namna gani ya ufikishaji wa kile kitu ambacho wanakifikisha, namna gani ya ukosoaji, hata kama mtu unahisi kwamba huyo mwenzio hayupo katika musa ambao wewe upo, na unahisi kwamba kule aliko yeye si sahihi, unahitaji aje katika mfumo ya madhahibi yako, basi kuna misingi bora ambayo ya kutumia ili kumuita katika hali iliyokuwa bora. Angalia leo ni maneno mabaya, matusi, kejeli ambazo ndio zinatumiwa na watu katika hali ya kuelekeza watu waweze kufata madhahibi zao. Nikwambie ndugu msikilizaji, mada yangu ya leo ina anwani inaelekea kwamba ni jinsi gani tunapata kufata na Namna bora ya ufikishaji wa da'wa zetu, namna gani tutakuwa na wanamfumo bora namna ya ufikishaji da'wa katika familia zetu, katika jamii zetu, kwenye masajidi, membari mbalimbali, katika channels mbalimbali, tuwe na mifumo iliyokuwa bora ya ufikishaji ili jamii ambayo tunaifikishia iweze kupata kuwaidhika na sisi biaunillahi alkarim. Lakini katika sura hiyo hiyo ya 49 aya nambari 12, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuweka wazi namna gani anahitaji sisi Waislamu tuwe katika mazingira gani. Anasema ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadhanni. Allah anasema yenyi ambao mlioamini, jiepusheni na kuwa ni wingi wa kabna dhani dhani tu, mnawadhania dhania wenzenu dhana iliyokuwa mbaya. Inna ba'dha dhanni ithmun, baadhi ya dhana ni madhambi. Huenda katika sehemu wewe ukawa unamdhania mwenzio labda hafai, mwenzio ni mshenzi, mwenzio hana maana, lakini kumbe yule ambaye unayemdhania anaweza akawa ndio bora zaidi kuliko wewe, kama ambavyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Badala yake ukapata madhambi bure. Kisha Allah azza wa jalla anasema wala tajassasu, na usiwe na jambo la kupenda kupekuana pekuana, kuchunguzana chunguzana katika masala mengine ya watu, kutaka kujua aibu za watu. Uislamu haukutaki wewe uwe ni mtu mwenye kupenda kuchunguzana chunguzana. Wala tajassasu. Hii ni aya Allah subhanahu wa ta'ala anakataza msichunguzane, msipekuane pekuane pasipokuwa na sababu ya msingi. Wala yaghtabi ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi mayitan, wala msitetane, msiwe mnazungumzana kwa kutetana, kufanyiana utesi. Watu hawa wakawa wanawatesa wenzao, wakawa wanawateta wenzie. Basi msifanye hivyo, msiwe mnatetana, msizungumzane katika hali ya watu. Na kumteta mtu ni kuzungumza pia mambo pasipokuwa yeye yupo, wewe ukawa unazungumza unawasema. Allah azza wa jalla anasema msifanye hivyo, kwa sababu nani ambaye anapenda kula nyama ya ndugu yake ikiwa ni maiti? Ndugu mtazamaji, naomba sasa uwe makini hapa kuanza kunielewa kwamba kumbe kuna hatua ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anataka tuwe katika misingi iliyokuwa bora ya ufikishaji, tufikishe mada katika hali iliyokuwa nzuri kabisa isiyokuwa na mashaka. Hii ni aya nambari 12 katika sura ya 49, ni surati Hujuratihi. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza haya mambo na kwa ajili ya kutaka kuwafunza au kutufunza sisi Waislamu jinsi gani tuweze kuishi katika da'wa zetu sisi, jinsi gani tuweze kuwalingania wenzetu, namna gani ambavyo tufikishe da'wa zetu. Katika sura hii hii ya 49 aya nambari 13, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayuhan nas, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakari wa untha, enyi watu, hakika mimi Allah subhanahu wa ta'ala nimekuumbe nyinyi kutokana na mwanaume na mwanamke. Tena waja'alnakum shu'uban, na nikakufanyeni nyie mwe na mashu'ub, ni continents, mabara, mataifa mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ametuumba kutoka kwa mwanaume na mwanamke na akajalia kutuwekea mfumo wa kimaisha haya ya kidunia kuwa na mabara mbalimbali, makontinenti mbalimbali kama bara za Ulaya, Amerika, Afrika, Asia na mengineyo. Lakini pia akatueleza kwamba akatupa mifumo ya kuweza kupata mataifa, kwa kuna taifa fulani, taifa hili, taifa hili, taifa hili, taifa hili. Mwisho akasema Allah subhanahu wa ta'ala, kuwaumbeni kwa mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, kuwaumbeni kwa mwanaume na mwanamke, lakini pia kuwapeni fursa ya kuwa mnaishi katika hali ya mabara, mataifa hayo, wakabaila, na kuwapeni fursa ya kuwa na makabila mbalimbali katika mataifa yenu. Kasema litaarafu, kubwa kabisa litaarafu ni ili mpate kufahamiana. Na ukiangalia hii litaarafu katikati hapa kuna kijialifu hichi ambayo ni musharaka baina ithnaini fasaida, kwamba ili huyu amfahamu huyu na huyu amfahamu huyu. Ni alifu hii ya musharaka baina ithnaini fasaida ni alifu ambayo inaelekeza watu kufahamiana baina ya hawa na hawa, ili watu waweze kujuana. Hawa ni bara la Asia, hawa ni watu wa bara la Ulaya, hawa ni watu wa bara la Amerika, hawa ni watu wa bara la Afrika, ili watu wajuane, hawa ni wa taifa fulani, hawa ni wa Tanzania, hawa ni wa Kenya, hawa ni wa Burundi, ili watu wajuane, huyu ni kabila fulani, huyu ni Mzaramu, huyu ni Makonde, huyu ni mnani. Kwa ili mradi Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya haya litaarafu, ili mpate kufahamiana. Inna akramakum inda Allah, inna akramakum inda Allah, hakika Mtu aliyekuwa bora kati yenu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio bara analotoka, wala sio taifa analotoka mtu, wala sio kabila la mtu analotoka. Mbora mbele yenu kwa mujibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye mcha Mungu wenu, yule ambaye alijikita katika hali ya kumfahamu Allah, kufata yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyoamrisha na kuacha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Huyo ndiye mbora wenu. Kwa hivyo inna Allaha alimu, Mungu ni mjuzi wa kila jambo. Kwa hiyo wale ambao wanaowadharau wenzao, wale ambao wanawatusi wenzao, wale ambao wanawafanyia maskhara wenzao, hao wakae wanajua kwamba Allah ni alimu, Mungu anajua. Wale ambao wanaodharauliwa huenda wakawa ni bora zaidi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko hawa ambao wanaodharau wenzao. Tena khabiru, na Allah atakuja kueleza baadaye kwamba bwana, nyinyi ambao mlikuwa mkiwadharau hawa, hawa walikuwa ni bora zaidi kuliko nyinyi. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, ili kuwa bora tujifunze katika misingi mizuri ya ufikishaji wa dawa ili tupate faida kwa wale ambao tunao walingania. Na ukiangalia hata kwenye mifumo ya hekima ya ufikishaji, hekima ya namna gani ambavyo watu wanatakiwa waamiliane na wenzao, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshaelekeza hayo. Hata ukiangalia katika maelezo ya Mwenyezi Mungu alipokuwa akiwazungumza kunako matukio ya masahaba ambao walifika sehemu wakafanya mambo kadha wa kadha. Mfano katika sura hiyo hiyo ya 49 aya nambari 2, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'di an tahbitu a'malakum wa antum la tash'urun. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum, enyi ambao mlioamini msiinue sauti zenu, fawqa sauti an-nabi. Na walikuwa wanaambiwa maswahaba wakati walipokuwa naye Mtume Muhammad. Katika maelezo hapa yuko sahaba mmoja baada ya kushuka aya hii. Angalia wenzetu namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa mifumo bora ya kuweza kumfahamu Mungu na Mtume Muhammad. Baada ya aya hii kushuka, inawataka watu wasiinue masauti yao yakawa juu zaidi ya sauti ya Mtume Muhammad. Wako wenzetu katika waja wa kheri, Allah aliwaumba tu katika maumbile yao wana misauti mikubwa, wana misauti ya zege, misauti ambayo akizungumza inakuwa ni msauti mkubwa. Baada ya kushuka aya hii, walifika sehemu wakachukua hatua ya kujizuia katika majumba yao, wakawa hawachanganyiki na Mtume, hawakai na Mtume Muhammad. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, Mtume anajiuliza fulani yuko wapi, mbona simuoni? Haitwe, anatumia ujumbe, anakuja, anaambiwa mbona sikuoni? Anasema, ya Rasulullah, mimi nina sauti nzito mno, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshusha aya ambayo inatutaka tusiinue sauti zetu juu ya sauti yako wewe Mtume Muhammad. Kwa maana hii ya Rasulullah, mimi nina hofu kwamba huenda nikakaa katika jilsa yako, katika kuzungumza mimi sauti yangu itakuwa ni kubwa zaidi kuliko yako, huenda nikapata makosa, huenda nikaingia katika mazingira magumu kabisa ya kuwa ni watu ambao wamepaza sauti zao juu ya sauti yako wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia, mtu anakusudia tu kuonesha adabu mbele ya Mtume, misingi iliyokuwa bora, anatamani ajizuie nyumbani kwake ili asikae na Mtume, kwa sababu huenda akizungumza sauti yake ni kubwa, automatically inaweza ikapindukia sauti ya Mtume. Ana hofu anaweza akapatwa na matatizo makubwa kwa kule kuinua sauti, kwa sababu aya imesema atakayefanya hivyo amali zake zitaporomoka. Kwa hiyo mtu anaokopa kuweza kuporomosha amali yake ikiwa sauti yake itakuwa juu ya sauti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika hili lilimpendeza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah alipenda mno baada ya kuona kwamba watu wamechukua action ya nidhamu ya hali ya juu kwa mtume wake Muhammad, mpaka aya nambari 3 ikaja tena ikasema, innal ladhina yaghudhuna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum litaqwa lahum maghfiratun wa ajrun adhim. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa pongezi, akaeleza innal ladhina, hakika wale ambao yaghudhuna aswatahum, Wale ambao wanafunga, wanazuia sauti zao inda rasulillah, kwamba zisiwe juu ya sauti ya Mtume Muhammad. Ulaika alladhina imtahana Allah qulubahum littaqwa, hao ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala alijaribu nyoyo zao kwa kuweza kuwapa sehemu ya takwa ya uchamungu. Sasa angalia watu ambao walivyokuwa wanaishi na Mtume, masahaba walivyokuwa wanaamiliana naye Mtume Muhammad, walikuwa wanafanya mambo katika misingi ya nidhamu ya hali ya juu sana. Leo nidhamu ya dini iko wapi? Kama leo tunatukanana, tunaitana majina mabaya, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza hayo, tunamfuata nani? Mungu gani ambaye tunamfuata? Tunamwamini Mungu gani? Mtume gani ambaye tunamfuata? Masahaba gani hawa ambao tunawafuata, ambao sisi tunajinasibisha nao, wakati wao walikuwa wakiwa na nidhamu katika usemaji wao, uongeaji wao, mifumo yao, wakati hata baadhi tu ya shuruti za hadithi, ili hadithi iwe sahihi, wanaangalia vitu vingi sana. Panaangaliwa vitu vingi katika hadithi, utakuta imeangaliwa hadithi mpaka useme hadithi ni sahihi, ina nguzo tano. Nguzo ya kwanza kuna ittisalu sanad, kuna adalatu ruwat, yani adala ya ruwat, kuna dhabtu ruwat, kuna adamu illa, adamu shudhudh. Hizi ni nguzo tano ambazo hadithi yoyote, ili useme hadithi hii ni sahihi, lazima iwe ina ittisalu ya sanad, iwe ina adalatu ruwat, iwe ina dhabtu ruwat, iwe ina adamu shudhudh na adamu illa. Hizi kanuni tano, nguzo hizi tano ndo zinafanya kwamba hadithi hiyo tunasema iko sahihi kama ikiwa imeepukana na vitu hivi vitano. Kwanza iwe imeshikamana na utaratibu huu kwamba ina itisalu sanadi, ina adala ruwati iko vizuri, na dhabtu ruwati iko sawa sawa, adamu shudhudh, adamu illa. Haya yote matano ni huwa yanazingatiwa katika hadithi ili hadithi hiyo ije itolewe ripoti kwamba hadithi hii ipo sahihi katika mazingira kama hayo. Sasa ndugu mtazamaji, ikiwa tu kuna dhabtu ruwat, udhibiti maalum wa wale ambao waliopokea hizi hadithi walikuwaje katika mazingira gani, lakini pia adala, uadilifu wao ulikuwaje, walikuwa na uadilifu gani hawa? Leo kama ingekuwa kwa sisi mashekhe wa leo, baadhi ya madhahibi ambayo tuko nazo leo, kama ingekuwa ndo sisi ambao tuko naye mtume tunapokea hadithi katika watu wa akhiri zamani huko mbele yetu huko wataokuja, ingekuwa kuna hadithi nyingi sana dhaifu, kwa sababu mazingira yetu, usemaji wetu ni mbovu, ufikishaji wetu ni mbovu, mifumo ya dawa zetu zinakataana na misingi iliyokuwa bora. Hatuna subra katika kuweza kukosoa au kufikisha katika kile ambacho wewe haukubaliani nacho. Subra hatuna. Katika hali kama hii, ndugu mtazamaji, nikwambie kwamba tunao nafasi ya kuweza kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kupata rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nikienda kumaliza mada yangu kwa siku hii ya leo kwa jambo moja la msingi sana. Katika dawa hizi tulikutana siku moja na mtu mmoja ambaye ni mwanadawa katika moja ya madhehebu, lakini yeye ni katika wale watu wenye kupinga pinga kila kitu na wenye kudai kwamba wao wako vizuri sana na wana utambuzi uliokuwa mkubwa mno, wana maarifa makubwa mno. Huyu kijana akaamua kufanya challenge ya ukasoro adabu, tunasema hivyo, kasoro adabu. Akawa anazungumza mada kwa ukali na kejeli, na kwa bahati nzuri watu wakachukuzana, wakaletana mahala tulipo, wakitaka tuwafafanulie katika yale ambayo yule bwana akizungumza, na yeye akiwepo. Wakaletana, walikuwa wanabishana bishana wa jamaa. Walivyoletana, mmoja alikuwa anazungumzia kunako kirimu kati ya wanaojikirimu kwamba kujikirimu ni halali, yafaa mwanamke ajikoboe au haifai, kujikirimu ni haramu au ni halali. Ikawa hapa watu wanavutana. Sasa huyu jamaa katika ufikishaji wake usiokuwa na misingi iliyokuwa bora, akawa anatumia maneno mabaya kabisa makali, na anachokisimamia yeye anazungumzia kwamba kirimu haifai, kujikoboa hakufai, ni haramu. Lakini angalia namna ya ufikishaji wake ambayo alikuwa anafikisha, ikawa imeleta hasira kwa wale jamii, ile jamii ambayo yeye anafikishia, ikawa haitaki kumuelewa. Walipofika, mimi nikamsikiliza yule bwana katika maelezo aliyokuwa anazungumza, nikataka nifahamu kwamba wapi ambako yeye ameegemea. Akatoa aya hii, aya ya sura ya 30 22 Quran, Surah Ar-Rum, Akatoa aya hii akasoma aya inasema, wa min ayatihi khalqu samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika alayati lilalamin. Akatoa hii aya akasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika dalili ya uwepo wake Allah na uweza wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni amekuumbieni mbingu na ardhi, ni uumbaji wa mbingu na ardhi na kutofautisha alsinatikum wa alwanikum, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametofautisha lugha zenu na rangi zenu. Sasa huyu bwana katika namna ya ufikishaji wake, pasipokuwa na misingi iliyokuwa bora, anafikisha kwa jeuri na maneno mabaya mpaka anawakera wale ambao anawafikishia. Alipofika katika aya hii, mimi nikasema ngoja nimfanyie challenge katika aya hii kutokana na madai ambayo yeye yuko nayo, ili tuweze kuona kwamba nini ambacho anakusudia. Tukamuuliza kwamba ikiwa maelezo yako ambayo unayazungumza kama hoja ya msingi ya kuikrashi cream au kujikoboa kwa wanawake, kama hoja ya msingi ni aya hii, aya hii inakukataa, kama hoja ya msingi ya kwamba watu wasijikirimu, wanawake wasijikoboe, kama hoja yako ni aya hii tu, basi inawezekana aya hii ikawa inakukataa kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii imeanza inasema min ayatihi khalqu samawati wal ard, kwamba waqtilaf alsinatikum wa alwanikum. Ukiangalia imekuja ikhtilafu hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, manake yeye alizungumzia hii kwa sababu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametofautisha rangi zenu, ndio maana kuna Waafrika, kuna Wahindi, kuna Wazungu. Manake Allah ameshafanya wewe ukiwa ni Mwafrika mweusi lazima ubaki kuwa mweusi hivyo hivyo ulivyo, hii ndio rangi yako, na kujikirimu wewe ni kukhalifu utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akawa ameitoa hii aya, lakini kwa misingi ya ufikishaji wake ambao alikuwa anafikisha, mimi nikasema yeye ngoja nimuone, je, maarifa yake yakoje? Nikamuuliza hapa, kama kwa mujibu wa aya hii ukiisoma Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia ikhtilafu, akasema wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, kwamba ikhtilafu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeilenga maana yake ni kuanzia ndimi zenu, kwa maana ya lugha zenu, wa alwanikum, na rangi zenu. Kwa maana hii basi, na ukiangalia hata kanuni ya nahau imeeleza wazi, ukiangalia hii wau hapa ikhtilaf alsinatikum wa alwanikum, hii wau ni harfu ya atfi ambayo tufidu ishtiraku ma qablaha wa ma ba'daha binisbatin hukmi ilayhima, yani wau ya atfi inapokaa mahala inafidisha ushirikiano wa kilichokuwa kabla yake na baada yake katika munasaba wa hukumu baina ya vitu hivi viwili. Kwa kama ikiwa ikhtilaf alsinatikum alwanikum kama ilivyokuja kwenye aya, ina maana kama mtu akiwa ni mweusi Mwafrika kujikirimu akawa mweupe ni haramu, maana yake moja kwa moja uharamu huu unakwenda mpaka katika lugha. Kama wewe ni Makonde, kujifundisha lugha nyingine yote isiyokuwa Kimakonde wewe ni haramu kwako. Kama wewe ni Mswahili, kujifundisha Kiarabu ni haramu kwako. Kama wewe ni Mswahili, kujifunza Kiingereza ni haramu kwako, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia vitu hivi ikhtilaf ni alsinatikum, Mungu ametofautisha kuanzia lugha zenu na rangi zenu. Kwa hiyo nikana mfanyia challenge tu ili nimuone ile bwana Musa wake ukoje, bana jambo hili limekaaje? Mwisho wa siku akawa hana majawabu. Lakini kumbe ni kweli kabisa kirimu ni haramu, kujikirimu, kujikoboa ni haramu. Lakini maeneo gani, kwa mazingira gani? Ndio hapa tunasema kwamba ufikishaji ni jambo bora, tufikishe katika misingi ambayo inaweza ikamfanya yule mtu ambaye anamfikishia aweze kuelewa zaidi. Kwa hiyo tukifikisha kwa misingi bora ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitaka, maana yake watu wetu, jamii zetu ambazo tunazilingania zitaweza kupokea ukumbusho huo. Kwa hiyo kumbe aya hii ya ikhtilaf alsinatikum wa alwanikum inafanya kazi kwa vitu vyote viwili, rangi na lugha pia. Kujifunza lugha isiyokuwa ya kwako kwa mujibu aya hii inaweza ikaja kuwa ni haramu kama haukuwa makini kwa utaratibu wa kitaaluma. Ndio maana tukasema katika ufikishaji tuwe makini mno wakati ambao tunafikisha kuifikisha jamii yetu ambayo tunaihuburia katika mambo ya kheri, ili yaweze kufatwa na shari yaweze kuepukwa. Kwa hiyo nikwambie ndugu msikilizaji, kirimu ni haramu. Sije kusema shekhe amehalalisha watu wajikoboe. Kirimu ni haramu, kujikoboa ni haramu mutlaq, ni haramu. Lakini wapi, katika maeneo gani, kwa mazingira gani, ipo kabisa utaratibu huo. Na katika aya hii ilikuwa inakataa kwa madai ambayo alikuwa huyu bwana akiafikisha kwa misingi hiyo. Niseme wa maalaina Ila albalaghul mubin. Yale mazuri ambayo tuliyazungumza Mwenyezi Mungu atupokelee, lakini yale mabaya ambayo kibinadamu huenda ikawa tumeyakosea au tumeteleza, Mwenyezi Mungu atusamehe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.